Tazama jinsi mtoto wa Harmonize anavyozidi kukua jamani, miaka inakwenda kweli kweli, miaka inakimbia kweli kweli. Kalikuwa ni katoto kadogo tulivyotambulishwa kipindi kile na maneno yakawa mengi sana juu ya huyu mtoto. Wengi sana hawakuwa wakiamini kama ndiye mtoto Harmonize, na hata sasa hivi maneno ni mengi kweli kweli. Nitakupitisha kwenye comment uweze kuona waja wamemzungumziaje huyu binti mara baada ya kumuona akiwa katika kimo hiki. Ni katika picha ambazo zimekuwa zikisambaa siku za hivi karibuni kwenye peji mbalimbali huko, binti huyu amekuwa akipostiwa akiwa kwenye vazi lake la suti. Wengine wamempongeza kweli kweli Harmonize pamoja na mama yake mtoto huyu ambaye anaenda kwa jina la Chantel katika kumlea mtoto huyu vizuri, lakini kutomweka karibu na mitandao, huku akisema kwamba bora hata huyu binti ni mtulivu ama mtoto ni mtulivu kuliko ati wale watoto wa Diamond Platnumz. Jamani, nawe pia unaliafiki hilo ama ni vipi? Lakini wapo wengi pia ambao wamemsema Harmonize na kusema kwamba Harmonize, hivi ni kweli mpaka leo hii umeendelea kuweka mgomo na msisitizo kwamba huyo binti ni wako, wakati tunajua kabisa kwamba huyu mtoto sio wako? Nafahamu kipindi kile Harmonize alivyomtambulisha kwamba huyu mtoto ni wake. Nakumbuka alikuwa kwenye mahusiano na Sara, yule mke wake, yule wa Italiano kule, na mara tu baada ya alivyomtambulisha huyu mtoto ndo tukaona ile ndoa imevunjika, na Sara alipaniki sana kwa madai ya kwamba ameongopa kwamba yule mtoto kwamba eti ni wake wakati sio wake, na Sara alivujisha hadi vipimo vya DNA akituambia kwamba yule mtoto hapana, sio wa Harmonize, ila tu Harmonize aliendelea kuweka msisitizo na kusema kwamba hataweza kumkataa mwanae, na akamwomba msamaha kwa kipindi chote kuwa mbali naye. Lakini kuanzia siku ile mpaka leo hii Harmonize amekuwa karibu na mtoto wake. Lakini kuna vitu ambavyo bado vinazidi kuweka watu mashaka na wasiwasi, hata mara baada ya Harmonize kumweka karibu huyu mtoto na kumtambulisha na kuzidi kutuaminisha kwamba ni mtoto wake, lakini bado kwa namna moja ama nyingine kuna vitu ambavyo vipo na bado wengine wanaviamini kwamba kupitia hivyo basi huyu mtoto sio wa Harmonize kabisa. Kwamba kwanza kuna ile hali ya kwamba mtoto akiwa na Harmonize ana ile hali ya uchangamfu, yani hana kabisa, yani hata kucheka umuone akicheka, yani si kama watoto wengine. Wengine mpaka anajiuliza jamani, huyu ni kwamba ni mpole amerithi kutoka kwa mama ama ni vile tu, kwa sababu vile inajulikana mtoto ukiwa na baba, hata wale watoto wakina Tiffah wale wakiwa na baba yao, licha ya kwamba hawaishi nao muda mrefu, lakini ile bondi unaiona, unajua kabisa kwamba huyu mtoto kweli yuko na baba yake. Lakini kwa huyu mtoto Zuu imekuwa ni tofauti kabisa. Lakini pia hata sura, ule mfanano yani haupo kabisa. Tu anasema kweli Harmonize kweli huyu ni mtoto wako. Sasa katika hizi picha ambazo zimekuwa zikitumwa ama zimekuwa zikitrend kwa siku za hivi karibuni, wengi sana wamekuwa wakicomment huku wakimwambia Harmonize aweze kuongeza mtoto mwingine. Yani kuna mtu mmoja kwenye page yake alimposti huyu mtoto na kusema kwamba muda umefika sasa Harmonize uweze kutuongezea mtoto mwingine. Watu ndo wakaja wakacomment akasema tuongezee mtoto mwingine kwani huyo mwenyewe wake. Kwa hiyo kuna watu mpaka leo hii hawaamini, kwa sababu kipindi kile walikuwa wanasema kwamba Harmonize umefanya hivyo kwa sababu tu umeona wenzako wote, asilimia kubwa ya mastaa wenzako wa kiume wote wana watoto, kwa hiyo unaogopa kusemwa vibaya, umemkodisha huyo mtoto na vitu vingine kama hivyo, kwa unamlipa mama wa mtoto ambaye ni Chantel. Mama mzazi wa huyo mtoto alikuwa ni video vixen kwenye wimbo fulani hivi wa Harmonize, ni wa birthday yule kama sikosei. Kwa hiyo ndo kupitia hapo ndio hivyo mambo yameendaenda, ndo ikasemekana kwamba kam pregnant na mtoto aliyezaliwa ndo huyu hapa anaenda kwa jina la Zuu. Kipindi ambacho Harmonize yupo kwenye mahusiano na Kajala, mtoto huyu hatukuwa tukimuona kabisa pale kwa Harmonize. Watu wakawa wanasema Kajala pengine hampendi huyo mtoto, pengine nini, lakini alivyokuwa kwenye mahusiano na Brianna, mtoto huyu alikuwa anaenda. Brianna alikuwa anapenda sana watoto na vitu vingine kama hivyo. Lakini kingine ambacho kiligundulika ni kwamba mama wa huyo mtoto hakuwa akimpenda Kajala. Nakumbuka kipindi kile mahusiano ya Harmonize na Kajala alivyoanza kipindi cha kwanza, kwa sababu kuna awamu mbili unajua. Ile awamu ya kwanza mtoto huyu alikuwa anasafiri, eba na Harmonize anamchukua mtoto anasafiri na kina Kajala, mama yao alimaindi kweli kweli mama wa huyu mtoto. Sasa imefikia stage watu wanamwambia kwamba Harmonize aweze kuongeza mtoto mwingine, lakini wengine wanasema amtoe wapi wakati hata huyu mwenyewe ni wa kukodi. Kwa wapo wanaoamini mpaka sasa hivi kwamba Harmonize anamlipa mama huyu mtoto pesa, ameingia mkataba naye, hatuelewi ni wa mwaka ama ni vipi, aendelee kumlipa ili huyu mtoto aonekane kwamba ni wake na yeye atolewe kwenye ile kundi la kwamba hana mtoto ama hawezi kupata mtoto. Unaona, mara baada hiyo picha kupostiwa hapo, kuna yule alicomment akaandika kazuri kama baba yake. Kwa upande wake yeye ameona kwamba mtoto huyu anafanana na baba. Lakini mwingine akaja kwa comment akasema, Mama Zuu, hebu tupe mwingine bana, usitubanie mbegu za kaka zinamea huko kwenye shamba lako. Aliandika hivyo.
Lakini mwingine akaandika hapa, umekuza, anafaa kuwa na mdogo wake, ongeza tu, yani ongeza tu Harmonize kwamba huyu yani tayari umeshakuza kwamba anafaa kuwa na mdogo wake huyu binti. Lakini mwingine akaandika mashallah kimependeza. Mwingine akaandika hapa kwamba amtoe wapi huyu mwenyewe wa kukodi, atachukua mwingine kigogo, mtamuona mkubwa. Unaona, yani kidogo tu mtamuona mkubwa, kwa kwamba hata huyu mwenyewe wa kukodi, yani mnataka mtoe wapi huyo mtoto. Lakini mwingine akamwambia huko kumvalisha sio fashion, mfyu mwishowe awe kama yule Jabii. Sasa sijui ni nani hapo. Lakini mwingine akacomment hapa, comment nyingi sana, wengi sana wakaendelea kucomment hapa, kama huyu anasema anacheka afu sijui anacheka nini. Mwingine akasema ongeze kwa nguvu zipi, huyo Zuu mwenyewe si wa kudownloadiwa tu, unaona. Lakini mwingine hapa akaja akacomment akasema huyo mwenyewe wa kusingiziwa. Mwingine akasema mtoto wa baba kwao Chitohola. Mwingine akasema tuongezee mwingine. Kwa hiyo comment ndio hizo, lakini wengine asilimia kubwa wamesema kwamba hawezi kuongeza kwa sababu hata wewe mwenyewe ni wa kukodiwa. Mama wa huyu mtoto sasa hivi yupo kwenye ndoa, Chantel ameolewa, na inasemekana kwamba hakuwahi kuwa na mahusiano deeply na Harmonize. Sielewi siku ile ilikuwaje tu, inaelekea ikawa ni bahati mbaya. Kwa hiyo Harmonize ni kwamba kwa sasa hivi akitaka kuwa na mtoto basi awe na mwanamke mwingine, lakini sio kuzaa na Chantel. Lakini by the way wengine wamekasifia ni katoto katulivu, ni katoto kapole. Kwa hiyo hapo kwenye upande wa comment utaniambia, je, upole wa huyo binti unakufurahisha ama unafurahishwa na wale wasauzi watoto Diamond Platnumz kwa ule uchangamfu wao na vitu vingine kama hivyo, ama nawe pia unawapa saluti Harmonize pamoja na Chantel kwa malezi waliompatia huyo mtoto? Lakini vile vile unakaona hapo kasura kao na kasura kake. Je, nawe utakuwa sambamba na wale wote ambao wanasema sio mtoto wa Harmonize? Ni kweli kipindi kila hivyo kwa mdogo sura ulikuwa unaitafuta kwa Harmonize huioni, lakini kwa sasa kuna wengine wanasema naona kama huyo hapo alivyoandika kazuri kama babake, wengine wanasema amefanana na babake. Je, wewe kwa mtazamo wako unamuona huyu mtoto Zuu amefanana na baba yake kweli? Unaiona sura ya Harmonize hapo au ndo Harmonize kweli ametupiga? Kwamba nawe pia unaamini kwamba ni mtoto wa kukodishwa na ishu nyingine kama hizo? Drop comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Hii ni Marjo Media, endelea kubaki kwa taarifa nyingi zaidi, lakini usisahau kulike, kucomment na
Kamate huyu. Kamate huyu. Kamate huyu.